Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu, kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Mheshimiwa Caleb Amisi atakwambia tunafanyishwa kazi ngumu. That is not what is supposed to be. How can there be every day the country is crying? Alikuja bunge juzi, mimi huwa siendi mkutano wake, mnajua. Kwa sababu kuna rafiki yetu hapa ni speaker anaitwa Weta. Unajua sheria ya bunge inasema, Caleb anajua, wakati rais anazungumza ati sisi wote tunafaa tunyamaze tu kimya. Hata akisema kitu mbaya na yenye ni uongo ya wazi, ukikohoa tu hivyo unasikia Sifuna nje miezi 6. Sasa si afadhali tu nikae huko nje ndio nirudi tena niende kuwatetea. Hakuna haja nikae hapo nikisikiliza uongo yake. Rais anakuja bunge anazungumza, kwanza amekuja na manifesto mpya. Sasa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii sasa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS?
We want these young people who are educated to get space. Hata sisi next election, ama Gen Z wataanza kusema Sifuna umekaa sana, enda. Wataanza kusema Caleb wewe tumekusikia tangu lini, enda. Before watufukuze, tufukuze hawa wazee. Sawa sawa? Na ni wanaenda, I saw the, let us not divide our people kwa sababu umepewa kazi kwa serikali. Hata ile amepewa Wetangula, unafikiria unakula kwa familia yake? Si ni yake? Hata ile amepewa Mudavadi, unafikiria ni ya Waluhya? Hata mnakutana na Mudavadi wako. So these people are there on their own. You should not use those small positions to kuja kudivide watu. Ati tumepewa kazi kwa serikali. And you can see the state of the nation, just as I finish, Sifuna, it is bad because this is the first state of the nation. Tunasikia watu wanaingia kwa bunge, wabunge wanapiga makofi na wana launch another manifesto ya lies. 3 years down the line, a president is supposed to show what he has done, not to launch another manifesto inside parliament. Na kuna watu hapa hata wakiitwa manguruwe nimeanza kukubaliana na nyinyi. How do you clap to a person who is launching a manifesto inside the parliament? Si ndio hiyo? Na tu ameanza kusema sasa hii mambo ya bottom up hakuna, anataka kupeleka Kenya iwe world class, ati iwe Singapore. Singapore, he does not know the history of Singapore.